Oda. Haya sasa, hatimaye tumekutana tena katika harakati nyingine ya moto, na hii hapa ni picha mpya tunakwenda kuiamshia popo baada ya kumaliza mashine nzito wanaita Behind Enemy Lines. Bwana, hii inakuja kukamata pengo ama kuziba pengo la Behind Enemy Lines. Hii ni mashine mpya ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa wakati mwingi sana, nao iko tayari. Hii hapa, anza kuulizia popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania kupitia 0654886091. Hii ndo ile ya moto kali ambayo tulikuwa tunaisubiri, wanaita Bandit Hilo. Yes, wanasema kwamba jambazi shujaa. Jambazi shujaa ni nani? Tuone katika harakati nzito ya picha safi kabisa hii hapa. Uko na kipenzi cha wadau The Love Voice DJ Sunili kama kawa kama dawa, mashineni mitamboni kama kawaida. Twende sambamba baba. Moto wapa huu wanaita Bandit Hilo. Tunakwenda kuamsha popo mazima. Wadau wengi walikuwa wanaisubiri hii mashine na sisi tumeichagua na tumeifanya kuwa moja katika zile nne za moto. Sasa tunakwenda kuiamshia hii hapa. Ni Four Fires, zile nne za moto. Hapa ipo ndani yake sasa baada ya kumaliza wanaita Behind Enemy Lines. Ngoma hii hapa inafuata. Mtwende katika episodi ya kwanza ya mashine nzito, usikose. Yes. Lipopote pale ulipo ndani ya Tanzania, wasiliana na sisi kupitia WhatsApp uweze kupata mzigo safi kama huu, mashine ya moto, kupitia namba 0654886091 WhatsApp kama kawa unabonga na sisi. Yes, unapata maendelezo ya picha kali kama hizi, na hii hapa ndo nakwenda kuiamsha popo, wanaita Bandit Hilo. Unakosaje kwa mfano? Woo! Right. Waona akikwambia ni moto ni moto kweli wanangu. Nipe nikupe raha tupeane. Haya sasa, muuni wa kwanza ameguswa. Unaambiwa Bandit Hilo ni hatari.
少爷，少爷，
E bwana, tukisema Bandit Hilo basi hakuna mazungumzo ya polepole yani. Ni hatari kweli, danger. Kwanza nichekishie kipondo hiki, afu tuje tuanze katika episodi ya kwanza. Moto wapa huu. Moriton Fire. Cheki hapo, kuna mtoto wa kike mmoja ana sura fulani, unaweza kusema ni sura ya kawaida, lakini kipondo chake ni balaa. Ngoma hii hapa hii. Bwana bwana. Right. Kipara. Ndani tuna mnyama aliyecheza katika picha anaitaga Dangerous Warriors. Bwana Kipala ni hatari. Sasa nipe nikupe. Yes. Leo kakutanishwa na mtoto wa kike ni shida. Asante sana. Unaanzaje kukosa hii mashine? Naomba twende tukaunganishane katika episodi ya kwanza. Mtu unapigwa mpaka unahisi usingizi kudadadeki. Ngoma wanaita Bandit Hilo. Twende sambamba katika episodi ya kwanza ya mashine hii hapa. Ni hatari tupu. Popo balaa. Usisubutu kabisa. Yes, kuacha moto huu ama kukosa mashine hii hapa nzito. Twende katika episodi ya kwanza. Kumbuka upo na kipenzi cha wana The Love Voice DJ Sunili kama kawa kama dawa. Na bwana, kumbuka tunapatikana kona za Kariakoo, Dar es Salaam pale Green Koma, lakini bila kusahau kwamba ngoma kama hizi unazipata kupitia website yetu ama app yetu. Yes, ingia Google andika mafiarespect.com, unaenjoy hapo, ama ukiandika Mafia Respect utakutana na website pale za kijanja, wewe tu mwenyewe utakuwa ni chaguo lako. Yes. Lakini pia unaweza ukaipata kupitia app yetu. Njoo WhatsApp, tuma neno app, namba za simu hizo hapo juu ya screen yako, hakikisha unatuma WhatsApp. Kwa hiyo ukituma message ya kawaida huko tusipokujibu usije kwa leta lawama zako. Yes, lakini ni hivyo, tuma message WhatsApp uweze kuenjoy pamoja na sisi. Bana, namba za simu ni hizo hapo, usisahau. Lakini tunapatikana YouTube.
Bwana, kumbuka niko na chali yangu anamuita Kuhusu Yeye pembeni hapa leo. Acha nimtambulishe vyema katika picha mpya katika episode ya kwanza kuhusu DJ Kuhusu Ye, mnyama wa unyamani, mnyafarama, niko naye pembeni. Unaipata channel yake YouTube pale. Ingia YouTube, andika DJ Kuhusu Ye ule bata. Tena tukaanza katika episodi ya kwanza.
刚刚结
Unaambiwa ni mwaka 1949.
突变，
Ni katika milima ya Dabie.
装一
Huku kulikuwa kuna vikosi vingi vya kibanditi ambavyo vimejiwekeza katika maeneo haya.
反动解放
Lakini kuna majeshi ambayo yalikuwa yanajilimbikizia ule unaitwa ubabe. Unajua kujilimbikizia, yani wanajifanya wao kwamba ni wababe mno. Hawa walikuwa wakiendesha madaraka yao vibaya.
重
Yes, lakini sasa siku moja kuna muuni ambaye aliweza kutengeneza jeshi lake vizuri kwa umakini, na hili jeshi ndio liliitwa sasa jeshi la kikomunisti ambalo linahitajika liweze kuangusha majeshi ambayo sio mema katika mji huu. Lakini leo tunaanza katika milima ya Dabie.
我的哥很久没
Leo kuna mtu alikuwa amekamatwa na yuko chini ya ulinzi wa jeshi fulani ambalo linaonekana lipo misituni huko. Yaani msituni milimani, ni hatari. Mtu huyo alitumiwa mbwa kwa ajili ya kuweza kuuawa, lakini mtu huyo alikuwa tayari ameshaweza kujikomboa ama kutoka katika ile pingu ambayo alikuwa ameweza kufungwa, na mwisho wa siku alikimbia. Yes. Lakini sasa juu kabisa ya kambi hii kuna mtu mmoja alikuwa anajaribu kuweza kula doria vizuri na kuisoma vizuri hii kambi. Kambi iko milimani, tena milimani hatari mno. Episode ya kwanza. Muni amekimbia na mbwa hajarudi. Kaka mkubwa, mfuatilie hii takataka. Mheshimiwa, siwezi kwenda, ataniua. Pumbavu kabisa. Fuatilia, vuta na sigara utie kidogo ukali. Kapewa kitu kidogo Tom, bonge la Tom ili atie ukali. Basi hakuna noma. Saruti kwako kiongozi. Unajua Tom lile litamtia ukichaa, inabidi asogee naye huko ndani. Umwamba yuko hapa, bado hatujawafahamu. Tulia. Bwana, tunakutana na mnyafarama, mnyama wa unyamani. Limerudi na ile fegi. Huyu bwana wanamuita Tian Zhuangfei. Huyu hapa mkurungwa wa hii picha, yani wa hii kazi, ndo standing wa picha yetu namba 1. Yes, ikatumwa jeshi kwa ajili ya kuja kumpoteza. Ikatumwa kwanza sigara angani. Baba, zilisukumwa hizo buti nzito. Ngoma ipo angani huko na mtu anachezea kifinyo cha hatari paka mzee akashangaa. Afakarudi akakaa kwenye hiyo kiti. Nyafarama huyo hapa. Wanamuita Tian Zhuangfei. Jina lake la uhalisia anaitwa Ma Shihong. Lakini nje huku nakutana mkurungwa mmoja pia naye anajaribu kuweza kudolia kwa umakini, anapiga mahesabu yake. Kuna mtu anataka kuweza kumlaza hapa. Tembeza kisu namna hiyo. Ni mwepesi kinyama. Shuka namna hii kutoka huko juu. Yes, mnyama huyo hapa. Huyo hapa mkurungo wa hizi kazi. Wanamuita Zhao Baosheng.
来，
Anavuta mmoja baada mwingine. Upande wa pili, mheshimiwa, vipi kuhusu yeye? Naenda mwenyewe. Mwamba anapiga zake fege ghafla. Hey! Mungu wangu, nini shida? Ghafla huyu hapa amefika, alimlamba. Sio alitengenezewa mtego gani kwenye hiyo sigara. Sasa kitu hapa. Fyeka mtama mmoja mzito. Finyia hapo. Mungu wangu. Habari yake ilikuwa imeishia hapo. Mwamba kufika ndani anamuita Baosheng. Alifungua lile geti. Wanamuita Bao Sheng. Akapiga mluzi na jeshi jingi lilisogea katika mazingira. Sasa sijajua ile jeshi ni gani. Kumbuka hapo walipo pia wapo katika jeshi fulani wamelivamia. Tulia kwa umakini mwanangu, uko na love voice. Kwa haya mambo hakuna noma. Kila kitu kiko sawa. Yes, tutaelewa kila kitu. Ni mwanzo wa picha. Naomba utulize wenge. Yes, ghafla kuna mtu anamuona akiwa anasukumizwa kwenye maji namna hii. Anasumukizwa kwenye maji, yani amefungwa tairi nzito alafu anavutwa. Huyu mnyama anabuluzwa namna hiyo.
你们俩混进来干？
Hem, tuambie ilikuwaje, vipi kuhusu vijana wako? Anaitwa Bwana She Mukang.
还没喝够是吧？
Unaweza kumuita Mukang, Mukang. Kitamka hivyo sawa tu. Sheng Mukang. Bwana, huko ndani kipondo kiliendelea.
Mwamba baada ya kumaliza kazi anataka kuchomoka.
我相信。
Sasa tunavumiliaje muda wote huu? Inabidi tuweze kuanzisha mashambulizi kwa ajili ya kumuokoa huyu mtu. Ghafla, punde si punde, mlipuko mzito. Na tena huyo. Hemu ushirikiane haraka sana. Mnyafarama anatoka mnyama. Tiang. Zhuang Feng. Zhuang Fei, huyu ni hatari. Jamani, shambulia! Ilikatwa kwa kamba kwanza hiyo. Una makazi atoke hapo, alafu baba kilichofuata ni vifo tu vya raia kama sio binadamu. Ebara ngoma wanaita Bandit Hero The Love Voice mitamboni kama kawa kama dawa. Muone aliteremka kutoka hapo juu. Sasa wanaume wa kazi wanakuja na spidi ya hatari kuhakikisha kama ataka kuweza kupewa msaada pia huyu mtu. Yesu ni nani? Ana umuhimu gani katika jeshi hili ambalo limekuja hapa? Twende sambamba. Hawa kurungu kumbuka ni watu ambao wamejitengenezea majeshi yao. Ghafla jamaa anashangaa kuna mtu anashambuliwa balaa. Yaani watu wanashambuliwa balaa, kumbe mnyama amekamata mashine mbili za moto. Kambi imevamiwa na watu hatari. Oya, vipi uko sawa? Anasema niko poa kabisa. Kamata hii. Hebu tumsaidie. Nyie wengine zungukeni upande wa pili. Ndio captain. Haya, kumbe ni team leader bwana. Ni captain. Alitolewa huyu mwamba. Mheshimiwa, sasa inakuwaje muda wote umechelewa na ukutoa taarifa mapema? Ningetoaje taarifa wakati nilifeli mission nikakamatwa? Na hiyo yote nimejikomboa kutoka mikononi. Oya. Elia yao ni hiyo hapo. Yaani sehemu kituo chao cha mawasiliano na mambo mengine yako huko. Inabidi aelekeze jamaa. Na pia kuna vitu kumbe alikuja kuchunguza. Wanamuita
于今日，共军的一小股侦察部
Mukang. Sheng Mukang. Lakini tukiachana hayo ni upande wa pili huku.
行动已泄露。
Inaonekana kuna jeshi lingine liko huku. Nimekwambia kuna majeshi ambayo yamejilimbikizia nguvu wenyewe. Yako katika maeneo katika hii milima. Kuna taarifa inaingia pale pale. Tukiachana na hayo wa huko, tunarudi tena huku ku. Muuni aliingia katika vitengo tofauti tofauti, kuna data ambazo alikuwa anataka kuweza kuzidaka hapa. Ni mwendo wa kufunua tu namna hiyo. Baba baba. Ni hatari. Haya sasa. Leo tena tunakutana jeshi lingine hatari linasogea hapa hapa. Mnyafarama huyu hapa. Huyu bwana anaitwa Bwana Huang Long. Amefika na jeshi lake la kutosha. Sasa acha tuone inakuwaje. Change mbele huko.
三姐，
Oya, hii hapa.
这正是我们要找。
Nadhani taarifa zao hizi hapa. Kuna data za siri ziko hapa amezipata.
吴少辉叛变了，
Sasa sijajua kama ni uhakika au vipi.
几万人要
Huyu mtu anayekuja ni mtu anaonekana ni hatari, na pia amevaa sare za jeshi hili hili. Wanashangaa vipi tena amefika hapa. Jamaa tafadhali, walifinywa. Si wamevaa sare zile zile.
国民党。
Anasema mimi ni kiongozi kutoka Kuomintang. Vunja hiyo ngoma kwanza. Ikavunjwa ngoma. Kulikuwa kuna watu wamekaa hapa wanafanya makubaliano fulani bwana eh. Walifyekwa. Hili jeshi limetumwa upande mwingine kumbe. Fyekwa mbaya. Naomba utulie kwa makini. Mwanzo hutokuwa mwelewa, yani hutoweza kuelewa kirahisi kama hujawa mwelewa. Naomba unisikilize mimi. Yes. Bwana lifilenga balaa. Manake majeshi unayoyaona yote ni kama yamefanana lakini yanashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Tulia. Wengine wamevaa sare kwa ajili ya kuhakikisha wanavamia sehemu fulani. Kapteni, tumeua wote huko ndani. Anasema wewe sio kapteni. Kufa salama. Leo ni siku yako leo, kwa hiyo sina cha kukusaidia kijana. Mwisho wa siku Mkurungwa alitoa amri ya kuweza kuondoka na hapa kote kulitakiwa kuweza kusambaratishwa. Yes, na wanaume hao wana sepa zao. Bwana. Sasa
其他兄弟准备好了吗？都已在阵外待命。
anasema sasa tunatakiwa kuweza kuzunguka kila kona. Vipi kuhusu taarifa? Anasema ndio. Tumejaribu kuweza kubaini maeneo mengi. Sasa wanaelekea katika maeneo ya milima ya Dabei, wanapaita Dabie. Milima Dabie ndo wako wa kurungwa huku.
Ghafla punde si punde baba, kutokea kilichotokea. Wanaume watatu wako hapo pamoja na jeshi, lakini ghafla milipuko mizito katika hii kambi. Sasa kuna nini? Kuna madam huyu hapa. Huyu binti akicheka tu ni hatari. Ni mtoto wa kike. Anaitwa Jiang Hangbo.
共军恐怕在扩跌脚。
Tamka vizuri mwanangu. Tamka vizuri haya majina. Anaitwa Jiang Hangbo. Huyu ndo hatari katika hii picha. Yeye ni jenerali katika jeshi fulani wanaliita Kuomintang. Jeshi la Kuomintang tumezoea katika picha za Kichina na Wajapani ni kwamba ni jeshi la serikali kubwa lile ambalo linaongozwa, huaga mara nyingi linakuaga tauni. Sasa huku linaongozwa na huyu mwanamama, na mwanamama haliongozi kwa wema. Anachokifanya ni hiki hapa, ni amsha popo hatari. Nakwambia picha hii mwanzo tu ni hatari, utapenda mwenyewe. Harakisha, harakisha, harakisha. Inabidi zitumwe data haraka sana upande wa pili, maana wasije wakafa alafu data pia hazijafika sehemu panapotakiwa.
报告，新编三团副营长
Yes. Kwa lazima watume hizi data haraka.
还有什么？
正在接收。
听到没？还说什么？
Taarifa zilifika makao makuu ambako ndo yuko kiongozi mkubwa. Huyu ni kapteni bwana mkubwa wanamuita
老许，
Master Guang. Huyu hapa mnyama tulikuwa naye katika picha wanaita Deal in Danger, na huyu mama pia tulikuwa naye katika picha wanaita Deal in Danger. Washiriki wa Deal in Danger wengi wako katika hii picha.
第一出击。
Yes, sasa huyu binti naye akatoa amri na jeshi lake. Kuna mtoto mwingine wa kike huyu hapa hatari. Huyu pia ni bandit noma. Yeye ana jeshi lake ambalo huwa linavaa rangi nyekundu kama unachunguza kwa makini. Hili jeshi limeungana na jeshi la mwanamama wanamuita Jiang Hangbo. Wamepiga muungano. Kwa hiyo hawa watu wanafanya kazi kwa pamoja, wanashirikiana kwa ajili ya kuteketeza majeshi fulani ambayo wanapingana nayo.
梁副官，
Ina maana kila mtu mwenye nguvu zake basi anatafuta sehemu yake na kuikamata na kuhakikisha anaendesha michongo yake kwa umakini mno. Sasa wamekuja kufyeka fyeka hapa kati mzee.
师长，电台信号中断了。
给我四的，快点！
窦司令，
哎，说，司令，请吩咐。
带你的人到镇南下马梁，如果共军突击，
这嗨，你就放心吧，我肯定杀他个片甲不留。
去吧。
领命，跟我走。
站住！现在还不是你们四个出阵的时候。等我什么时候又开始放屁了，你们四个就可以出击了。
Sasa hakika anasema kabisa kwamba huwezi kunipelekesha hata kama tumeweza kutengeneza muunganiko, yani muungano, lakini kunipelekesha hutoweza, bali tutafanya kazi.
吴少辉叛变，
Watafanya kazi wakiwa sawa sawa kabisa.
上面说的是10万火急，这后面肯定还有更重要的内容啊。可最糟的是，
田壮飞没那么容易死，最高什么？
老关，会不会是电台出问题了？
肯定是。
Sasa inabidi hizi taarifa ziweze kutumwa kwa umakini huko, lakini taarifa zimekuwa hakuna matokeo mengine. Mwamba huko anamwamsha kijana, kijana amesha kufa tayari. Sasa inakuwaje? Hii kama redio iko hai, hakuna kitu. Sasa kama data zimewahi kwenda, akaamua kuzihifadhi. Sasa anachomoka katika hiyo ngoma nzito. Ni mabomu mazito anatumwa mbali, na haya mabomu yanatumwa kwa huyo mama wanamuita Jiang Hangbo pamoja na mtoto wa kike ambaye inasemekana ni kamanda wa jeshi la kibanditi, wanamuita Kuko au Kuku. Ukimwita Kuku pia ni sawa, Koko hivyo yani. Sasa ni wakati wa kuweza kuondoka mheshimiwa, tuwezi kupambana muda wote. Sasa inakuwaje? Tunatakiwa kutoboa hapa kati, tena ni kutoboa kwa spidi, hakuna njia nyingine. Sawa sawa, tunasepa. Wanaume wanasepa, wanatakiwa kutoboa hapo kati. Mama wanamuita Jiang Hangbo, huyo hapa.
已经被压缩在。
Bado onekani watu wenye nguvu sana. Tunahitajika kuweza kutuma majeshi ya kutosha. Au wewe unaonaje kuhusu hilo?
不会等着我们去抓。
Ni kweli, lakini tusubiri kwanza tuone. Hapana,
他们就
huwezi kusubiri wakati wote, tutafeli. Hebu angalia kwa umakini, wanakimbia hawa wanaume, wanachomoka katika ngoma nzito, katika Amsha popo ya hatari. Wakati huo wamama wawili ambao ni mwanamama anamuita Jiang Hambo pamoja na mwanamama anamuita Kuko, wana plani ya kuweza kuhakikisha wanatakiwa kuweza kukamatwa hawa watu ambao wanajiita wakomunisti. Bwana, haitoshi kueleza mengi sana katika episodi ya kwanza, bali tukutane katika episodi ya pili, huenda kuna mengi utaweza kuyapata. Yes, twende sambamba, ni katika episodi ya pili hii hapa. Ngoma ni Bandit Hilo, uko na kipenzi cha wadau The Love Voice, kama kawa kama dawa, tunazidi kuchapa rap pamoja zaidi. Asante sana, ciao.